Hauna nguvu zozote, watu wengine wanakucheka, wanaona huwezi, lakini ukirudi kwa maandiko unatamka lile neno la Mungu linalosema ya kwamba yote nitayafanya kupitia yeye anayenitia nguvu, katika kitabu cha Waefilipi 4 mstari wa 13. I will do all the things through Christ who strengthens me. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anayetupa nguvu ni nani? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mambo yote yanawezekana kupitia nguvu za Yesu Kristo. Mambo yote yanawezekana kupitia yeye anayetutia nguvu. Sisi hatuna uwezo wowote, sisi hatuna nguvu yoyote ya kufanya, lakini unapolitamka neno, unapolitamka neno, na neno la nani? Neno la Mungu, neno la Mungu tu litoe, litamke na kinywa chako. Umeniona mimi ni mdhaifu, umeniona mimi siwezi, na sitaki kupigana na wewe, na sitaki kusukumana na wewe, na sitaki kufanya lolote, lakini ninamwamini yeye anayesema kwamba atanitia nguvu kwa mambo yote. Bwana asifiwe sana. Atanipa nguvu yeye aishie milele. Sawa umenidharau, sawa umeniona ya kwamba mimi siwezi na hakuna jambo ambalo nitakalolifanya, lakini mimi nina mmoja ninayemwamini. Paulo anasema ya kwamba yeye hatanitia nguvu. Bwana asifiwe sana. Yeye atanitia nguvu, na kwa sababu atanitia nguvu, basi yote yatawezekana. Kwangu mimi sitaweza kwa sababu sina uwezo, lakini kwa yeye anayenitia nguvu, kwa yeye anayeniinua, mambo yote yatawezekana. Hebu sikia vizuri, nielewe vizuri. Sisi hatuna uwezo wa kufanya. Hata jana, wiki jana nilikuambia usije ukafikiria ya kwamba basi amekuja mgeni, sasa mambo yatawezekana. Mimi sina uwezo, wala wewe hauna uwezo, hatuna mamlaka yoyote. Ni ile tu ya kujiweka chini na kumwambia Mungu, sisi ni wadhaifu katika unyonge wetu, wewe tu ndiye Mungu utakayetuinua. Bwana asifiwe sana. Hatutaki tuanze kujipiga kifua ya kwamba sisi tunaweza, ya kwamba mimi ninaweza, ya kwamba mimi nina nguvu, ya kwamba mimi najua kuhubiri. Hapana. Ukiwa na hiyo nia, that's the wrong view. That's the wrong view. Calm down. Bwana asifiwe sana. Tuje chini, tushushwe chini, tujue ya kwamba anayeweza, anayetusaidia, atakayetuinua sio mwingine, ni yeye aliye juu mbinguni, ni yeye atakayetuinua wakati hatuwezi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nisikie tena vizuri, katika familia yako mama hutaweza, mzee hutaweza katika familia yako, mahali ufanyao kazi hautaweza. Never think that your experience will take you anywhere. No. Hatuna uwezo. Wanafunzi mnaenda kukaa kwa mtihani, hauna uwezo, lakini hebu tusome haya maandiko tena. Wafilipi 4, Philippians chapter 4 and verse 13. Kama mlifungua, soma.
I can do all things through him
I can do all things.
Tebango. Teba ine Kigusii okonyara, ine Kiswahili, Kisongo teba.
I can do all things through Jesus.
Abande kibate goteba. Eh? Eruga yako bora goteba. Hello?
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh? Confess those words. I can do all things through him who strengthens me. Who strengthens you? Now, but the Jesus Christ, our Savior, Jesus, who came down, who suffered for us, akateswa msalabani, eh? Wakamtema mate, wakamdharau, lakini mwisho akawa ni mshindi. Bwana asifiwe sana. Akawa ni mshindi. Yesu aliyekuwa mshindi, Yesu aliyeshinda mauti, yeye ndiye anayetupa nguvu. Bwana asifiwe sana. Yeye ndiye anayetuinua. Mupe nafasi katika maisha yako, mupe nafasi katika jamii yako, mupe nafasi katika kazi yako. Viongozi wa kanisa hatutaweza. Halo, hatutaweza, lakini kuna yule atakayetutia nguvu. Tukimupa nafasi, yeye ambaye atatupa nguvu, yeye atakayetuinua, ambaye ni Yesu Kristo, mambo yote yatakuwa ni sawa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Just give room. Mupe nafasi. Ukimpa nafasi basi he will do. Let's confess the word of God. Bwana asifiwe sana. Mahali popote uendapo, litamke neno la Mungu. The kind of weakness to which God responds is that which produces a sense of dependence on Him. Ya kwamba ule udhaifu ambao Mungu hatautikia ni ule ya kwamba umejiona wewe mwenyewe ya kwamba huwezi, na mwisho unarudia kumtegemea Mungu. Nilikwambia hivi last week, Yakobo, nilitamka watu wawili, Yakobo na nani? Na Yabesi. If you read Genesis chapter 32, verse 9 around up to 10, and the verse Chronicles 4 and 10, hapo ndio unakuta mambo ya Jabesi na nani? Na Yakobo. Lakini kuna mambo Yakobo anayoyanena. Wacha tuyarudie tena. Kuna mambo Yakobo anayoyanena hasa katika mstari wa 10. Nani amefungua huko? Genesis chapter 32. Eh? Umepata nani? Yoyote ile. Kama ni Chronicles ama Genesis.
Genesis 32:10.
Eh? Verse 10.
I am unworthy of the kindness and
Yeah. Just get that statement. Rudia tena.
I am unworthy of all
I am unworthy of all of all the kindness.
the kindness
I'm unworthy of all the kindness
and faithfulness that
and the faithfulness
you've shown your servant.
You showed it to your servant.
I had only my staff when I crossed this Jordan,
And I crossed it when I don't have a staff.
but now I have come two groups.
I have come two groups.